Kwa makofi na vigelegele. Wow, Mungu akubariki sana. Tunataka tuendelee kujifunza na baadaye nitakuwa na muda mzuri wa kukuombea. Somo letu linaitwa Kusudi la Mungu ndani yako. Tunaangalia kusudi la Mungu ndani yako. Tulianza hapa katikati kwamba unaandaliwa kwa ajili ya kusudi la Mungu ndani yako. Kwa sababu najua kabisa nakuwa na wanafunzi wapya, ili tuende wote pamoja, nilashie kidogo kule tulikotoka, ili angalau tuwe wote kwa pamoja. Kusudi la Mungu ndani yako. Tulisema kusudi ni nini? Nifafanue hapo kusudi ni nini ili tuwe wote kwa pamoja. Na kwa sababu kuna jambo zuri liko hapa. Kusudi ni nini? Tulisema kusudi ni wazo la Mungu aliloliweka ndani ya mtu kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Nianze tena, kusudi ni wazo la Mungu aliloliweka ndani ya mtu kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Kwa hiyo kusudi ni nini? Kusudi ni wazo la Mungu aliloliweka ndani ya mtu kwa ajili ya utukufu, sio wa huyu mtu, wa Mungu mwenyewe. Jambo la pili tukasema, sio ni jambo la kwanza kama umenielewa. Kusudi ni wazo la Mungu aliloliweka ndani ya mtu kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe, sio utukufu wa mtu, utukufu wa Mungu mwenyewe. Namba mbili, kusudi lilitangulia kabla ya mtu mwenyewe. Kusudi lilitangulia kabla ya mtu mwenyewe. Kati yangu mimi na kusudi, kilicho cha kwanza kuumbwa lilianza kusudi, alafu mimi nimelifuata lile kusudi ili kulitumikia. Kwa cha kwanza kilichoanza kati yangu mimi na kusudi, kilichoanza lilianza kusudi. Kwa hiyo mimi nimelifuata kusudi. Kwa mimi nalitumikia lile kusudi ambalo Mungu alikuwa amelikusudia nije kulifanya nikiwa hapa duniani. Kusudi ni wazo la Mungu aliloliweka ndani ya mtu kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Utukufu ni kwamba anataka ajipatie sifa, brand, muonekano fulani kwa kupitia huyu mtu. Anataka Mungu ajulikane kwa kupitia wewe, kwa kupitia mimi. Ndani yangu ameliweka kusudi lake, zumuni lake, mpango wake, mkakati wake, wazo lake. Ndani yangu ameshare wazo lake, liko ndani yangu. Mimi nikisimama ni Mungu amesimama. Maana yake mimi namwakilisha Mungu. Wewe ukisimama ni Mungu amesimama. Wewe unamwakilisha Mungu. Ndani yako kuna wazo la Mungu linaishi ndani yako. Ndani yangu kuna wazo la Mungu linaishi ndani yangu. Kwa kupitia mimi kuna kitu Mungu anataka afanye duniani. Ndio maana ilimlazimu Mungu kunileta mimi. Kwa kupitia wewe kuna kitu Mungu anataka afanye duniani. Ndio maana imemlazimisha Mungu kukuleta wewe. Wewe haujazaliwa kwa makosa. Wewe umezaliwa kwa sababu Mungu ana mpango na wewe. Wewe hauko kwa sababu baba na mama walitaka wazae mtoto wa namna ya kwako. No, wewe hupo kwa sababu ulikuwa ni mpango wa Mungu. Leo makusudi ya Mungu yasimame mbele yako na yatimie kwa jina la Yesu Kristo. Haujazaliwa kwa sababu mama na baba walitaka uzaliwe wewe. Umezaliwa kwa sababu Mungu alitaka uzaliwe wewe. Uwe wewe.
Kwa maana hiyo hakuna aliyezaliwa kwa ajali, hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Iwe mama na baba ulipopatikana wewe wakakukataa, lakini bado ndani yako na kusudi la Mungu. Iwe baba na mama, baba alipoambiwa nina ujauzito wa kwako, baba akakataa ule ujauzito, bado haizuii wewe una kusudi la Mungu ndani yako. Wewe kusudi la Mungu liko pale pale. Daudi, mpaka kuna maana Daudi anasema mama yangu alichukuliwa na mimba hatiani, alipata mimba hatiani, yani kwa mazingira tata. Hata kama mama yake alipata mimba hatiani, lakini bado kwenye uzao huo wa Daudi mwana wa Yese, ndani ya Daudi kuna kusudi. Hilo ni shina la Daudi. Ndani ya Daudi kuna kusudi, kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani ya Daudi, baadaye Daudi aje kuwa mfalme katika Israeli. Lakini huku yeye anasema mama yangu alichukua mimba hatiani, mpaka mimi nazaliwa, nimezaliwa kwa mazingira tata. Pamoja na kwamba amezaliwa kwa mazingira tata, bado haizuii kwamba ana kusudi la Mungu ndani yake. Pamoja na kwamba umezaliwa mama alikukataa, au umelelewa kwenye kituo cha watoto yatima, au umezaliwa baba alikukataa, au umezaliwa familia ilikukataa, au umezaliwa kuna mambo fulani yameenda, bado hayabadilishi wewe ndani yako na kusudi la Mungu. Pamoja na kwamba umezaliwa wamekukataa kwenye familia, au kimasomo una ile elimu ya kutisha kama walionayo wengine, bado haizuii wewe ndani yako una kusudi la Mungu. Na leo tunataka tulisimamisha hilo kusudi, na litasimama tu kwa jina la Yesu Kristo. Anayenielewa sema ameni kubwa. Sema nimebeba kusudi la Mungu ndani yangu. Nisikie ameni ya mtu mwenye nguvu kabisa. Gonga na jirani yako, mwambie mazingira uliozaliwa bado sio sababu ya kwamba huna kusudi. Ukinisikiza kwa makini leo utaona kama limoto linapita ndani, halafu ukitoka kwenye malango haya umechajiwa, hutamwogopa mtu, utaendelea kulitumikia shauri la Mungu ambalo Mungu ameliweka juu ya maisha yako kabisa ya. Na hata kama kuna mahala palikuwa pametapakaa hasara, baada ya kunisikiza kwa makini, ile hasara itafutwa mbele yako na Mungu atakutangazia mwisho wa baraka yako kwa jina la Yesu Kristo. Hautatembea tena kwenye huzuni yako. Mungu ataibadilisha huzuni yako iwe furaha na iwe kicheko kwenye maisha yako. Kama unaamini hayo, pokea baraka hiyo na utaona yatatokea hapa, kwa sababu wewe sio wa bahati mbaya. Sema mimi sio wa bahati mbaya. Sema nimezaliwa kwa makusudi. Umeolewa sio wa bahati mbaya, hujaolewa sio wa bahati mbaya, kwa sababu ndani yako liko kusudi la Mungu ambalo Mungu amelikusudia. Yaani kuna sababu zilizomsababisha Mungu ili atokee Jessica duniani. Kuna sababu zilizomsababisha Mungu ili atokee Kevi duniani. Sijatokea kwa sababu ya mama Kevi na baba Kevi walitaka wazae mtoto, na hata waliomtaka hawakujua ni wa jinsia ya namna gani, isipokuwa Mungu ndiye aliyepanga namna ya mtu huyu, namna ya kuja. Na mimi nasema huko kwa bahati mbaya, ndani yako amelibeba kusudi la Mungu ndani yako. Wewe sio wa kawaida. Jasusi la mbinguni hili hapa. Mwambie jirani yako sio, mwambie ukisahau jina langu niite mtu wa mbinguni. Haleluya. Umeelewa sasa? Wewe sio wa bahati mbaya. Wewe ni makusudi ya Mungu yako ndani yako. Wewe haufi mpaka umemaliza ile kazi ambayo Mungu amekutuma. Wewe hautakufa mpaka umemaliza ile kazi ambayo Mungu amekutuma. Wanaotaka kukuua watapambana, hawataweza mpaka ukamilishe ule wito ambao Mungu amekutuma. Kama Mungu amekutuma uje kuinua familia, utainua tu hiyo familia, na utainua tu, utainua tu. Kama Mungu amekutuma uje kuwa mtu ndani ya taifa la Tanzania, wa kuinua taifa hili la Tanzania, utaliinua tu. Wewe ni taifa, wewe ni mtu mkuu ambaye Mungu amekuweka. Ni bado tu wakati Hujafika, ila wakati ukifika utatambulisha namna ya kwako wewe. Wewe sio wa kawaida. Inua mikono, sema kwa damu ya Yesu. Sema palitokea na mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake, taja la kwako, jina lake anaitwa Kevi. Ongeza makofi kwa Yesu. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie unamwona mtu aliyetumwa na Mungu ni mimi hapa. Leo tutakuwa tunaongea kidogo sana. Ukimwona mwenzako analembwa, mwambie rudi nyuma. Mkazie macho jirani yako, mwambie unamwona mtu aliyetumwa kutoka kwa Mungu ni mimi hapa. Mwambie una kazi gani duniani? Mwambie kuna kitu nataka nikifanye. Familia yangu, ukoo wangu ni ukoo wa ziki. Nataka niikomeshe ziki. Mimi ndo nitakayeikomesha ile ziki. Nani atakayeikomesha? Mimi hapa. Nani atakayeikomesha? Nani atakayeikomesha? Kuna mtu ukiongea hata haya maneno unasikia mpaka moyo unaenda mbio, kwa sababu ni wewe hapo. Ila kwenye ulimwengu wa roho umezuiliwa kana kwamba umezaliwa kwa bahati mbaya. Wewe hujazaliwa kwa bahati mbaya, isipokuwa Mungu anakutengeneza kwa ajili ya wakati ujao. Yajayo yanafurahisha kuliko haya tulionayo sasa. Na mimi natangaza, pokea yajayo, kwa sababu yako kwenye ratiba ambayo Mungu ameiweka kuhusu wewe. Wewe sio wa kawaida. Wewe umekuja kulitumikia kusudi. Uko kwenye uwanja wa kuonesha action, namna ambavyo unataka ufanye yani. Wewe ni mtu fulani ambaye tayari Mungu alishakuweka, utaanzia hapa, wewe ndani yako utafikia hapa, wewe utamalizikia hapa. Yaani kila mtu aliyeko duniani ana kazi ya kufanya. Hakuna hata mmoja ambaye yuko duniani kwa bahati mbaya. Wewe hauko kwa bahati mbaya, mimi siko kwa bahati mbaya, niko kwa sababu kuna kazi natakiwa nifanye. Hata wewe una kazi unataka ufanye. Ugonjwa hautakuangamiza kwa sababu una kazi unataka uifanye. Balaa haitakuangamiza kwa sababu una kazi unataka uifanye. Balaa nasema haitakuangamiza kwa sababu una kazi unataka uifanye. Nasema mashambulizi ya adui hayatakuchukua kwa sababu una kazi unataka uifanye. Wenye kazi piga kelele, sema nina kazi natakiwa niifanye. Kwa hiyo ndani yako au ndani yangu nimelibeba kusudi. Unalo na mimi ninalo. Sasa haya makusudi ambayo Mungu ameyaweka ndani yetu, kuna mwingine kusudi lake linaanza kuonekana atakapofikisha miaka labda 17. Ndio linaanza kuonekana. Kuna mwingine kusudi lake linakuja kuonekana atakapofikisha labda miaka, kwenye miaka iliyoenda sana, labda miaka kwenye miaka 18, mwingine 30. Lakini ndani yake ana kusudi. Ila litatokea wakati gani? Mungu anajua wakati ambao niliukusudia wa huyu mtu kuyatekeleza niliyomtuma ni huu hapa. Kwa mfano, wakati nasoma soma leo Biblia na kuomba, nikawa najifunza kitu hiki hapa. Yusufu alianza kuota ndoto akiwa na miaka 17. Ndoto ya Yusufu inakuja kutimia akiwa na miaka 28. Anaota ndoto akiwa na miaka kwenye kama 17, anaota ndoto. Ndoto yake inakuja kutimia akiwa na umri wa miaka 28. Hapa katikati kuanzia ameanza kuota ndoto, kuiona kesho yake. Turudi nyuma, kuanzia amezaliwa, mwaka wa kwanza, wa pili, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Akiwa na miaka 8, nini kilichokuwa kinaendelea katikati yake? Akiwa na miaka 8, kilichokuwa kinaendelea katikati yake ni fedhea, kuchukiwa. Lakini pamoja na kwamba kuna fedhea, kuna kuchukiwa, bado haizuii kwamba hana kitu ndani. Hapa katikati mpaka aje kufikia miaka ambayo Mungu ameshaiamuru ya yeye kuwa waziri mkuu. Hapa katikati kuna matukano.
Usiyefaa. Hapa katikati kuna utumwa. Hapa katikati kuna hekaheka ambazo adui anazileta. Hapa katikati kuna namna ya adui anakushambulia ili kukutoa kwenye ile njia ya mafanikio yako. Hapa katikati kuna namna ya adui anakupa matukio ili ufike mahala useme nimekata tamaa. Kama hali yenyewe ndo hii, maisha yenyewe ndo haya, mimi nimekata tamaa. Hapa katikati ya adui ana matukio fulani anayoyaleta, ana mambo fulani anayoyaleta, lengo kubwa ili amshughulikie huyu Yusufu asiwe yule anayetakiwa kuwa. Pamoja na kwamba kuna vipindi unakumbana navyo, bado haizuii kusema wewe haujatumwa, wewe umetumwa na Mungu. Pamoja na kwamba mwangalie Yusufu anaanza kuiota ndoto miaka 17. Ndoto ya aliyoiota miaka 17 inakuja kutimia miaka 28. Ndo ndoto aliyoiota. Hapa katikati walimuinukia ndugu zake. Hapa katikati anauzwa utumwani. Hapa katikati anapigwa na kila aina ya vita. Hapa katikati ndugu zake hawampendi. Hapa katikati kuna matukio anayapata hapa katikati. Lakini kumbuka ndani yake anayo ndoto. Kuna siku zaja hapo mbele ndugu zake wanatakiwa wamuinamie. Lakini kabla hawajamuinamia kuna matukio anakumbana nayo hapa. Kuna pressure anakumbana nayo hapa. Kuna mtu kwa mahali hapa, kuna matukio unakumbana nayo. Hata wakati mwingine unasubutu kusema kwamba yamkini mimi sikutakiwa kuzaliwa au sikutakiwa kuishi. Kuna matukio ambayo unakumbana nayo kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye jamii unayokaa nayo. Kuna matukio ambayo unakumbana nayo hata unadiriki kusema nina sababu gani za kuishi, nina sababu gani za kuwako hai, kwa sababu ya yale matukio ambayo unakumbana nayo. Pamoja na kwamba unakumbana na matukio ya kukuumiza, bado ndani yako haizuii kwamba wewe hujatumwa. Ndani yako unalo kusudi, ila lile kusudi linasubiri muda ufike, lile kusudi lijidhihirishe. Na mimi nasema siku litakapojidhihirisha lile kusudi la sababu ya wewe kuishi, lile kusudi dunia yote itataaruki. Waliokudharau watataaruki, waliokudhihaki watataaruki, waliokuona hufai watataaruki. Anayesema amina, maneno haya yaende moja kwa moja juu ya maisha yake. Hebu sema fire! Hey. Gonga na jirani yako lakini anayeelewa. Gonga na jirani yako lakini anaelewa. Gonga naye anaelewa. Gonga naye tena anaelewa. Gonga naye tu yule anaelewa. Mwambie wakati utaongea. Leo na ufungua wakati uongee. Waliokukataa wakati wako uongee. Nasema tena wakati wako utaongea. Yule anayekudhihaki wakati wako utaongea. Nilicholetewa asubuhi ya leo mbele yako nije kuusemesha wakati wako, uanze kusogea na moyo wako uwe wa ushujaa, kwa sababu Mungu ameandaa mambo makubwa kwa kupitia wewe, na wewe ndiye utakayeyafanya. Pokea neema hiyo, wewe sio wa kawaida. Gonga na jirani yako, mwambie unamwona mtu ambaye sio wa kawaida. Subiri wakati wangu unakuja, utaongea. Narudia tena, subiri tu wakati wako unakuja, utaongea. Wanaokuona ufai, wewe subiri, endelea tu kuchuchumilia na kumwamini Mungu na kutoka kwenye njia hii ambayo Mungu amekupa, kwa sababu ni njia yenye baraka zako na ni njia ambayo Mungu atatekeleza kwa haraka lile alilolikusudia kwenye maisha yako. Adui anakutupia mitego, anakutupia rari fulani, anakutupia tuma fulani, anakuharibia ndoa, anakuharibia biashara, anakuharibia kazi ya ajira. Kila mahala una matukio maovu maovu, hata uelewe utachomoka kwa namna gani. Na kwenye maombezi umekwenda, wamekuombea hapa, wametumia sabuni, wametumia maji, wametumia mawe ya upako, yote umefanya vyote vyote, ili mradi tu uchomoke kwenye hali ulionayo. Mimi nataka nikwambie hivyo vyote unajichosha. Wewe endelea kusimama na Jehova wako, endelea kusimama na Mungu wako halisi. Huyo Mungu atatokea kwa sababu yeye alikujua kabla Pastor Kevin hajakujua, alikujua kabla nabii hajakujua, alikujua kabla apostol hajakujua, Alikujua kabla dunia haijakujua. Yeye alikujua. Sema nilijulikana. Sema mimi sio wa kawaida. Gonga na watu wawili watatu hivyo, waambie wewe sio wa kawaida. Gonga na watu kama wawili watatu, waambie wewe sio wa kawaida. Baada ya dakika chache tutaona wewe sio wa kawaida. Gonga na watu wawili watatu hivyo, waambie wewe sio wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Na mimi natangaza wewe sio mtu wa kawaida. Nasema tena wewe sio mtu wa kawaida. Hizo ngumi ndani ya ndoa, hizo ngumi na changamoto za maisha, hizo bado zisizuie kwamba wewe ndani yako hauna kitu. Wewe ndani yako una kitu kikubwa, na kuna mahala kuna watu wamekaa wanakusubiri wewe, na utakapokuja nao watakuja kujijua, nao wana vitu vikubwa ndani yao. Wewe sio wa kawaida. Anayenielewa mikono juu, haleluya. Yeah! Gonga na jirani yako mwambie kuna watu wananisubiri mahala. Utagonga naye huyo, bahati mbaya hukumsalimia wakati unaingia ibadani. Msalimie hapo, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tena Bwana Yesu asifiwe. Rudia tena, msalimie, maana yake hapo tena lazima utaongea naye sana leo. Sema ameni. Sema tena ameni. Sema tena ameni. Wana wa Jehova sema amina. Sema tena amina. Huyo anayekudharau na kukukataa, subiri wakati utaongea. Kuna wakati atakuja mbele yako anapiga magoti, kwa sababu ni wakati ambao Mungu anatambulisha yale makusudi aliyoyaweka ndani yako. Nasema hayo yote unayopitia ni maandalizi ya kuelekea kule Mungu alikokukusudia. Wewe sio wa kawaida. Wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza mahala popote, wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni chombo cha Bwana. Wewe ni mtu uliyeandaliwa na Bwana. Wewe ni mtu utakayeleta uamsho mahala. Wewe ni Mungu amekutuma juu ya familia yako. Wewe sio wa kawaida. Haleluya. Gonga na jirani yako mwambie mimi sio mtu wa kawaida. Matukio yanayotokea na changamoto zinazotokea zisiasili kusudi lako. Wacha wakuasi vizuri tu, kwa sababu hawajui wewe umetumwa na Mungu ana kusudi na wewe, na ndani yako Mungu ameshaweka mana za kutosha. Ni wakati tu ukifika watapiga magoti. Wacha wakuite majina wanayojua wao, lakini walitubadilishia majina, hawakubadilisha hatima zetu. Hey. Walitupa majina walioyataja wao, lakini hawakubadilisha hatima zetu. Wanasema hivi, walitubadilishia majina lakini hawakubadilisha hatima zetu. Wale waliobadilishwa majina mikono juu, sema ama. Yeah! Gonga na watu kama watatu hivi, lakini wanaokufuata mwambie wamenibadilishia jina lakini walisahau kuibadilisha hatima. Nasema tena, wamekubadilishia jina. Yule Shadraka wakampa jina lingine, Abednego wakampa jina lingine, mwingine tena wakampa jina lingine. Walisahau hatima zao, hawakuzibadilisha. Nasema hivi, walitubadilishia majina lakini hatima zetu hawakubadilisha. Walikuita malaya, walikuita asiyefaa, walikuita muuni mkubwa yule, walikuita masikini yule, walikuita choka mbaya yule, walikuita ni mtoto wetu, lakini aliyetengwa, aliyekataliwa, waliita majina yote. Yule nilikuwa naye kimahusiano, lakini nimemkata, simpendi tena, hata anavyotembea sio namna yangu ile. Wamekubadilishia majina, wamekuita vile wanavyotaka, lakini walisahau, hawakuibadilisha hatima. Hatima yako iongee sasa, hatima yako iongee sasa. Anayenielewa mikono juu, sema fire. Yeah! Aya ya karabasi. Aya, kuna kitu nataka nikiripukie leo hapa. Unanielewa? Sema tena ameni. Sema tena ameni. Walikaa vikao ili wakufute, lakini wanasahau hawawezi kumfuta aliyeandaliwa hata kabla ya misingi ya dunia haija kwako. Walikaa mahala ili wakuchafue, lakini walisahau wanavyokuchafua ndivyo wanavyotaka ufahamike sana. Haya, Walijua wanatutupa, walijua wanatupeleka kuuzwa, lakini walisahau kumbe ndo wanatupeleka kwenye makusudi yetu. Hiyo tabu ndo inakupa na makusudi yako. Walijua ndo wanakukomesha wewe. Hautakomeshwa na mwanadamu wewe. Nasema tena, hautakomeshwa na mwanadamu yoyote. Nasema hivi, hakuna kukukomesha wewe, unanielewa? Simama kwa miguu yako, sema hakuna na hatatokea. Sema amen. Hakuna kukukomesha. Kaa kidogo, hakuna kukukomesha. Vipindi unavyopitia ni vipindi vya maandalizi ya kuelekea kule alikokuandaa Mungu na namna ya wewe utakavyokuwa. Kuna wakati kwenye maisha unapitia vipindi mpaka unasema nifanye nini? Mbona haya? Mbona kama nimetenda mema lakini nalipwa mabaya? Usiache bado kutenda mema. Mungu anakuandaa ili kuwajua watu. Mungu anakuandaa ili kujua familia vizuri. Mungu anakuandaa ili kujua namna ya kuishi na watu. Mungu anakuandaa ili kufanya moyo wako uwe shujaa. Ndipo akamwambia Yoshua, akamwambia uwe na moyo mkuu tena wa ushujaa, maana ni wewe utakayewamilikisha watu wa nchi. Pamoja na yote, na mimi leo nakwambia uwe na moyo mkuu tena wa ushujaa, maana ni wewe utakayewamilikisha watu wa nchi ile. Alafu akamwambia kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Na mimi nasema kama alivyokuwa na Musa ndivyo atakavyokuwa pamoja na wewe. Ndivyo atakavyokuwa pamoja na biashara yako. Ndivyo atakavyokuwa pamoja na ndoa yako. Ndivyo atakavyokuwa pamoja na kazi yako. Anayenielewa piga kelele, sema fire. Pasua. Ay. Ishu. Usitoke kwa Mungu. Wamekupiga ngumi za uso, sawa. Nasubiri wakati utaongea. Wanakuita majina, tumuondokee ili haibike. Waache waondoke ili waibike. Wanasahau aibu yako ndo utukufu, ndo ushuhuda wako wa baadaye. Nasema hao wameletwa ili wakutengenezea ushuhuda wa baadaye. Wewe na ushuhuda wako wapi? Inua mikono. Ushuhuda wako bado hujatimia. Kuna matukio lazima yaje ili ushuhuda wako utimie. Unanielewa? Kuna matukio lazima yaje ili upate cha kuwatia moyo wengine. Anayenielewa sema fire. Yeah! Yekarabasaya na rarabashiririririri. Ushuhuda wako bado haujawa wa kusikitisha. Kuna mambo yatakutokea lakini sio yatakuangamiza. Yanakutengenezea ushuhuda wa baadaye. Biblia inasema nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda wao. Mungu anakutengeneza ili uwe shujaa. Anakutengeneza ili uweze kuzikabili nyakati ngumu. Anakutengeneza kwa sababu anaujua baadaye wako. Hivi unauza vitumbua sio saizi yako. Unauza kachori sio saizi yako. Mungu anasema endelea kuuza huku ukisubiri wakati wangu ufike ili nikutoe hata hapo. Utanitoa kwa namna gani? Mimi Mungu njia zangu huwa hazichunguziki. Saa yoyote naweza nikatengeneza divine connection hapa, nikatengeneza connection hapa, nikatengeneza muunganiko mkubwa hapa, nikakuletea mtu kwa majira niliyoyataka. Mungu aachilie baraka juu yako. Mungu aachilie watu wa maana juu ya maisha yako. Anayenielewa sema fire. Yeah. Wacha nikuoneshe kitu. Yusuf miaka 10 na ngapi? 17. Na anauzwa na utumwani. Anaenda kule utumwani. Anakaa utumwani. Ndani ya kule utumwani kakaa kama kwenye miaka kama 10 hivi yuko utumwani. Anakuja ile inakwenda, kumbe ndani yake ndiye waziri mkuu. Kwa nini isitokee akiwa na miaka 17? Mungu alisema bado. Kwa nini isitokee 18? Bado.
Kwa nini asizaliwe alafu akawa tu waziri mkuu? Amezaliwa tu alafu akaanza safari ya kuwa waziri mkuu. Mungu hayuko hivyo. Mungu ni Mungu wa hatua kwa hatua. Sisi ndio huwa tunaona hatua za Mungu zimechelewa na tunamsaidia kuzikamilisha. Tunapomsaidia ndo tunajipoteza. Kwa sababu kuna watu wakati tunasaidia tunaenda kuvaa na liilizi. Unaona unamsaidia Mungu ili uwe pale, kumbe wewe bado. Wakati unapambana kumsaidia Mungu ili tuwe pale, unapambana unampiga wiki Pepsi ili wewe uchukue nafasi. Unaona tunapomsaidia mtu. Ndio maana kuna watu leo wanaroga wengine ili zile nafasi walizoziona kwa wengine wanatamani wazichukue, wasijue yule aliye kwenye ile nafasi ndo wakati wake. Yule anayekuloga uchawi wake utabounce kuanzia sasa. Hautaingia kwako kwa sababu wewe ndo wakati wako. Tunalogana, unamwona huyu anamloga mwenzake, huyu anamloga mwenzake, huyu anachukua nywele za mwenzake, huyu anachukua. Yote hiyo ni wivu wa kupambana. Ndio maana hata wanaologana hawalogi mtu tu ovyo ovyo. Mtu anayekuloga anakuloga kwa sababu. Namloga Pastor Kevin kwa sababu. Nampiga vita huyu kwa sababu. Kwa mfano, mtu anayekuonea wivu, huwezi kumuonea wivu chizi. Ukiona mtu anakuonea wivu ujue umemzidi. Gonga na jirani yako, mwambie ukiona wewe unanionea mimi wivu, nimekuzidi. Nina viwango ambavyo wewe huna. Yamkini ninavyotembea mwenzako huwa natembea kama tausi. Na viwango ambavyo wewe huna. Yamkini kila nguo nikivaa mimi huwa inakaaga tu. Nina viwango ambavyo wewe huna. Huwezi kumuonea wivu chizi. Lazima unayemwonea wivu ni mtu aliyekuzidi. Nasema safari pokea neema ya kuwazidi ili waone wivu sana. Yoyote anayekuonea wivu, ukimwona mtu tu anakuonea wivu ujue umemzidi. Biblia inasema Mafarisayo wakatafuta kila sababu, kwa sababu walikuwa wamejaa wivu na hila. Wakitafuta kila sababu ya kutaka kumwangamiza Yesu. Kwa nini? Kwa sababu amewazidi. Amewazidi nini? Makutano mengi yanamkusanyikia. Wanauliza, nani huyu ambaye ametuzidi? Nasema hivi, pokea neema na nyota ya kuwazidi. Yoyote anayekuonea wivu, umemzidi kimafanikio, umemzidi kimienendo, umemzidi kitabia, umemzidi kimuonekano. Huyo anayekuonea wivu anatamani akutoe pale ulipomzidi, ila hataweza. Watashindana lakini hawatashinda, watapigana lakini hawatashinda. Anayenielewa sema fire! Pasua. Gonga na jirani yako mwambie, ukiona unanionea wivu, ujue kuna vitu nimekuzidi. Sasa wivu, kwa sababu Mungu tayari si amenipa nafasi fulani, natamani ile nafasi ya mwenzangu, au mimi nimepewa nafasi, kuna mtu anatamani nimtungue kwenye ile nafasi. Kwa nini awe yeye? Asijue ni wakati. Kwa nini aote Yusufu kama ndugu zake Yusufu? Kwa nini aote Yusufu? Kwa nini kila siku Yusufu ndo ana mazuri mazuri tu, sisi wengine hatuote? Kwa nini Yusufu? Wanaona wivu. Kwa nini Yusufu? Biblia inasema wakaanza kupanga mipango, tumuue ili tuone ndoto yake kama itatimia. Kuna watu wanapanga mipango wakuangamize ili waone kama utakuwa yule. Mimi nasema utakuwa hata kama hawataki. Naulia tena nasema hivi, utakuwa wewe hata kama hawataki. Neema aliyoiweka Mungu ya maombi ndani yako, ile neema haitazima ndani yako. Nasema tena, ule moto hautazima ndani yako. Anayenielewa inua mikono yako, sema haitazima. Sema nimetumwa. Pokea nafasi ya Mungu ndani yako kwa jina la Yesu. Wanaona kile alichonacho kile, tumzime, lakini wanasahau huyu Mungu alimleta ili haje kuwa. Wewe wanasahau Mungu amekuleta ili uje kuwa. Kila mtu Mungu amemleta na kakitu ndani. Utakuwa tu, piga uagalagaza, utakuwa tu. Hata kama ukienda disco Mungu atakufuata kule kule ukifika wakati. Hata kama ukiwa klabu Mungu atakufuata kule kule. Kwani hujasikia shuhuda za watu wengine walikuwa mafilauni wa ajabu, lakini ulipofika wakati Yesu akawabadilisha.
Oh, Sauli aliyekuwa muuaji, Yesu akambadilisha. Huyu Sauli akawa mtumishi wake. Na mimi nasema Mungu abadilishe majira. Nasema tena Jehova abadilishe majira. Anayenielewa sema fire. Pokea neema hiyo. Sema ameni kama tuko pamoja. Kuna mtu Mungu amekuandaa. Kuna mwingine ndani ya mwezi wa 8, yamkini ndo mwezi wa yeye kupata badiliko lake. Yaani iko hivyo yani. Mwingine mwezi wa 8 utashangaa kuna wepesi wa kifedha. Unashangaa umetokea wapi? Mbona haya maombi niliomba? Hii pesa miaka kadhaa nilikuwa naitamani ishike, lakini sikuweza kuishika kwa sababu haukuwa wakati wake. Musa yule yule aliyewatetea watu wa kwao, aliyewatetea Waebrania, alipomwona Mwebrania anapigwa akainuka kumtetea. Yule yule Musa, kwa sababu alitetea nje ya wakati akaogopa. Lakini ulipofika wakati, huyo huyo Musa alirudi Misri. Alikuwa macho kwa macho na Farao. Na wewe muda ukifika utarudi moja kwa moja, utakuwa macho kwa macho na watesi wako. Ninaiona hiyo jambo linatokea kwako. Ninasema linatokea kwako. Anayesema mimi napokea baraka hiyo, hebu sema fire. Yule yule ambaye juzi aliogopa, leo sio mwoga tena. Na mimi nasema yule yule ambaye alivaa magunia, leo amepiga suti, leo amevaa vyema. Leo nasema leo yako inakuja, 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 ila unangojewa wakati. Na wakati ukifika kila kitu kitakaa mahala pake. Wakati wako ukifika, ardhi itakusaidia. Wakati wako ukifika, hata waliokutukana watakusaidia. Wakati wako ukifika, hata mashehe na maimamu watakusaidia, kwa sababu ni wakati wako. Wakati wako ukifika, hata wasioamini watakuamini, kwa sababu ni wakati wako. Wakati wako ukifika, hata waliokaa mbali na wewe watasogea wewe karibu na wewe, kwa sababu ni wakati wako. Na mimi natangaza wakati wako ufike, hata mawifi wanaokupiga teke watajisogeza na kuunda urafiki na wewe, kwa sababu wakati wako umefika. Ninaona wakati wako mbele yako. Pokea unabii, unaona wakati wako mbele yako. Pokea neno hili la kinabii, naona wakati wako mbele yako. Wewe sio wakawa. Dhaifu wa leo ni shujaa wa kesho. Mbilikimo wa leo ni bouncer wa kesho. Usikate tamaa hapa kati. Shetani, mapepo, wachawi wanakuburuza kwa sababu moyo wako unawaza kushindwa, lakini wazi vile Mungu anavyokuwazia. Ndio maana anasema nayajua mawazo mnayoyawaza nyinyi si mawazo mema. Siku zote mnawaza mawazo mabovu, lakini mimi ninayowaza juu yenu ni mawazo mema. Tena mawazo yangu ni kuwapa tumaini. Mawazo yangu mimi nina tumaini juu yenu. Mawazo yangu mimi ni mazuri. Kuna ambaye anakuwazia wewe kushindwa, lakini Mungu anakuwazia mema. Inua mikono yako, sema: Baba mbinguni, ninaomba sasa kwa jina lako na kwa roho wako, kila silaha inayotumwa juu yangu naizuia. Kila ubaya unaorushwa juu ya maisha yangu nauzuia, maana wewe ulinijua tangu tumboni kwa mama yangu, na leo, na leo, na leo nataka niwe kama ulivyonijua kwa jina la Yesu. Sema amen. Pokea neema hiyo, uwe vile kama alivyokujua, uwe vile kama alivyokujua. Pokea neema hiyo, uwe vile kama alivyokujua. Nasema uwe vile kama alivyokujua. Anayenielewa, uwe vile kama alivyokujua. Nasema tena, uwe vile kama alivyokujua. Wote wanaogeuza usiwe vile, utakuwa yule yule aliyempanga Mungu kuwa. Mwangalie jirani yako sio, mwambie haogopewi mtu hapa. Kwa sababu kila mtu ana issue yake. Hamna kulia. Kwa sababu kila mtu ana issue yake hapa. Sema amen. Usilie kwa sababu kila mtu ana issue yake. Kuna mtu Mungu amemwandaa kupeleke hapa afu ya usiki. Mwangalie jirani yako sio, mwambie sio wote utakaoingia nao Kanani. Kuna watu lazima waishie njiani. Hata wakati tunaingia mwaka huu mimi nilikwambia kuna watu wataishia njiani. Kuna watu tunaenda mpaka Kanani. Wakati tunataka tutengeneze mfumo wa kutaka kuhama hapa, Kutafuta eneo zuri, nilikwambia kuna watu tutaingia nao kwenye nchi ya ahadi. Hapa ni pa kitambo kidogo tu, kuna maana tunaelekea, lakini sio wote tutakaoingia. Lakini kuna wale ambao Mungu alishawasajili tutaingia. Hata wewe kama Mungu alikusajili tutaingia, tutaingia. Kama hakukusajili litatokea lolote hapa katikati, lazima uishie. Kanuna. Kanuna. Sasa mchungaji, ndo maneno gani ya kuongea hayo? Iko hivyo yani. Mungu kwenye maandiko matakatifu yanasema hivi, kama wangekuwa wa kwetu wangebaki kwetu, lakini kwa sababu sio wa kwetu ndio maana wametoka. Kwenye maisha Mungu anakuletea watu ili wakukupandisha tu, ila hawahusiki kupanda, wanahusika kukusogeza. Akishakusogeza anaachia nanga. Ndio maana usiwe mwepesi kuumia umia, kwa sababu kuna watu hawahusiki kwenye safari yako, wanahusika kukusogeza, alafu ukishasogea ukafika mahala pako anasepa. Mungu anakuinulia tena mwingine. Musa aliinuliwa kuwatoa wana wa Israeli Misri. Ilipofika kati Musa akatulia, Mungu akamuinua Yoshua. Maneno ambayo Mungu alimwambia Yoshua, akamwambia ni wewe sasa ndiye utakayewamilikisha watu hawa nchi. Kama nilivyosemezana na Musa na nilivyokuwa naye kule, unamuona bahari ya Shamu ina sasa saizi nitakuwa na wewe. Uwe na moyo mkuu tena uwe hodari, kwa sababu ni wewe ndiye utakayewamilikisha. Mungu yuko hivyo. Kuna mambo ambayo baba yako na mama yako hawakuweza kuyafanya, Mungu atakutumia wewe kuyafanya. Unaelewa? Kuna mambo ambayo baba yako, relax. Kuna mambo ambayo baba yako na mama yako hakufanya, Mungu atakutumia wewe kufanya. Kuna mambo ambayo ndani ya ukoo wako hayakuwahi tokea, Mungu atakutumia wewe ili yatokee. Kuna mambo ambayo ndani ya taifa letu la Tanzania hayajawahi tendwa, Mungu atakutumia wewe kuyatenda. Na kuna mambo yanakuja hapa mbele ya kushangaza sana sana sana. Kuna mambo Mungu yuko hivyo, Mungu yuko hivyo. Hata wewe Mungu amekuandaa. Leo wewe choka mbaya, choka mbaya, ila Mungu amekuweka kuwa akiba. Wewe ni jiwe litakalo upiga umaskini ndani ya ukoo, na jina lako litakuwa kubwa, atalizidisha litakuwa baraka. Wewe ni jiwe la mwisho, wewe sio wa kawaida. Kuna ishu ambayo baba yako hakuifanya, mama yako hakuifanya, wewe utafanya. Kwa nini wewe utafanya? Mungu amekuleta na makusudi na wewe. Na ndio maana ndani ya familia au ukoo umeokoka wewe, wengine hawajishughulishi na mambo ya imani. Wengine wako wana imani jina, wengine wasali tu jina, lakini ndani ya familia uko wewe tu, wewe tu, mpaka wanakuita mwangalie kama amerukwa na akili, mpaka wanakuita mwangalie kaa kama mwandawazimu, mpaka wanakuita mwangalie yule mlokole, mwangalie sasa na ulokole wake, tuone kama utamfikisha mahala. Wao wanakuona hivyo hutafika, lakini njia uliyoichagua ni njia njema kuliko njia za kwao. Njia uliyoichagua wewe ni njia njema kuliko njia za kwao. Jawabu uliyoichagua wewe ni jawabu la umilele kuliko jawabu la kwao. Wao wamechagua kalumanzila, wao wamechagua waganga wa kienyeji, wao wamechagua wasoma nyota, wao wamechagua kuvaa mairisi, wao wamechagua kujichomea maubani, wao wamechagua kuita damu ya Yesu, wao wamechagua kuchinja ng'ombe, kutoa makafara, wao wamechagua kujenga nyumba ya Bwana. Uchaguzi uliofanya wewe ni uchaguzi wa vizazi mpaka vizazi. Uchaguzi uliofanya wewe ni uchaguzi wa umilele. Leo natangaza, pokea umilele kwenye maisha yako. Pokea umilele kwenye maisha yako. Ananielewa? Pokea umilele kwenye maisha yako. Hebu sema fire. Haleluya. Kuna mtu yuko hapa ametumwa na Bwana, yuko hapa. Nasema tena, kuna mtu yuko hapa ametumwa na Bwana, yuko hapa. Kuna mtu ambaye Mungu amemwekea neema kubwa, yuko hapa. Yamkini mazingira, hali, machangamoto yasififishe kwamba wewe haujatumwa. Hata yatokee hayo, yaache yaje, lakini ukweli utakaobaki, wewe una kusudi la Mungu.
Wewe una nini? Una kusudi la Mungu. Ukimwangalia Musa anakuja anatokewa na malaika kwenye kichaka kinachowaka moto. Lakini Musa anakwenda anaanza kupiga ishu aliyotumwa nayo miaka 40. Alipofikisha miaka 40 anaanza kusudi lile linatokea, ndo aogopi tena. Hapa mwanzo alikuwa anaogopa. Alipofikisha miaka ya kwanza kulitimiza lile kusudi alilotumwa, hakumwogopa tena Farao. Alimwendea akamwambia, sikiliza, wape hao watu ruhusa. Farao akamwambia, wewe nimekulea mwenyewe, ninakujua wewe, binti yangu alikukamata kwenye wewe nakujua wewe. Akasema ndio, unanijua? Unijui? Hawa watu ruhusa waende wakamtumikie Bwana Mungu wao. Akasema hapana, hawezi kwenda. Farao akamwambia, ili nijue huyo Mungu amekutuma, hebu fanya hapo, nipe ishara. Sawa, unataka ishara? Sawa. Fimbo tu, nyoka. Akasema wewe, hiyo mbona kitu ndogo, hata sisi tunafanyaga. Akawaita waganga na wachawi wa Misri na wenye akili waje nao wafanye vitu hivi. Wakadondosha nao fimbo zao, zikawa vinyoka viko chini pale vinatembea. Huyu Farao anajua huyu Musa ni wa siku zile. Wanasahau huyu sio wa kipindi kile, huyu sio uliyemlea, huyu sio choka mbaya. Nasema tena watasahau sio yule. Huyu kabadilika, huyu kaibeba hatima yake, huyu sio yule mliyemtegemea. Nasema Mungu abadilishe majira yako. Nasema tena Jehova abadilishe majira yako. Wewe sio yule waliotegemea, wewe ni yule aliyetumwa na Bwana, aliyetumwa na Bwana. Mikono juu, sema fire. Piga Bwana Yesu makofi. Sio yule. Haya unayopitia yanakuandaa kwa ajili ya kuwa pale. Mungu anakuangalia anasema huyu ana kitu kikubwa, nataka nimfanye hawe mtu mmoja mwenye sauti, lakini hekima amekosa. Mungu ili akutengeneze mpaka ufike kwenye hekima, Mungu anaanza kuondoa utoto ndani yako. Unaona leo hii una utoto wa ajabu, unajinunisha vibaya mno. Gonga na jirani yako, mwambie kwa kununa wewe. Mwangalie usoni, mwambie kwa kununa wewe. Unayanunia mambo hata mengine hayapo. Mungu anaangalia huyu jamaa ana kitu huyu, lakini akinuna ananinunia mpaka mimi mwenyewe. Mungu anaona huyu ana utoto huyu, anataka sasa kukamilisha. Sikiliza nikwambie kitu. Pastor Kevin mpaka amekuwa hivi, kuna mahala Mungu alimpitisha, alishinda, alafu Mungu amemfanya kuwa hivi. Leo hii amekuwa kama kakiongozi ketu kanakotuongoza. Sio kinachowaongoza ni kipawa. Kwa sababu kuna madarasa ambayo Mungu alimpitisha Pastor Kevin, ameona yale madarasa alihitimu na ile mitihani alihitimu. Sasa Mungu alichofanya, anampa na namna fulani ya kuongoza watu fulani, kwa sababu kuna vitu ambavyo tayari alishavipitia. Kuna mtu mwingine hata ukimkwaa hivi anasema bahati mbaya, pole, usijali, usijali, kawaida, pole. Lakini kuna mwingine umenikwea? Umenikwea? Mungu anaona huyu ana utoto. Huu utoto na umaliza vipi? Kuna matukio yanaweza yakaja kwako, ni matukio yanayokutengeneza ili kuwa yule aliyemtaka Mungu awe. Kuna hali fulani Mungu anaziondoa za ubinadamu ndani yako, anakuwekea hali za umungu ndani yako, anakuwekea hali ya kupenda Mungu ndani yako, anakuwekea hali ya kutokususa. Huwezi kususa. Huwezi kunikuta mimi eti nimesusa kuhubiri. Mimi ndahubiri hata kama viti viko vikavu tu hapa, napiga, kwa sababu najua natakiwa nifanye kazi ya Mungu. Huwezi kunifanya nisuse eti kwa sababu wao umenisema. Unajua washirika wananisema sana, wananisema sana. Sasa kunisema kwao, sasa mimi naona saa hizi mimi yani kwa kweli saa hizi mambo ya kuhubiri saa hizi ngoja nikae tu pembeni, wananisusa sana. Yaani wananisema sema sana. Mimi saa hizi mimi kwa kweli ngoja kwanza nirudi kwa babangu wa kiroho. Sina huo uandawazimu.
Kwa nini sina? Kwa sababu kuna vitu Mungu alinipitisha, nimekuwa. Kwa kuna mambo ambayo mimi hapa ninachojali, najali kazi ya Mungu ionekane, ipendeze, ifike pale. Najali na wale wengine ambao hawajakuwa, natamani nao pia wakue. Mungu anapoona amekupa ishu kubwa ndani yako, anakupa na muda wa mafunzo. Kuna matukio yanakuja kwako, sio kana kwamba yanakuangamiza. Mungu anakufundisha ili wajue wenye njaa, kwa sababu anajua tajiri ajaye, ili wajue wanaopita kwenye vipindi vigumu. Tusingewajua waliopita kwenye vipindi vigumu kama Mungu asingetupitisha kwanza sisi. Mungu anataka uje kusaidia watu. Mungu anataka uje kwa Mungu anaona kusudi aliyokutuma wewe ni kuwa na kituo cha watoto yatima. Anajua ile akili ya kuja kujenga kituo cha watoto yatima na ufahamu ulionao, anaona ya. Kwa kuna mazingira Mungu anakupitisha. Mazingira ambayo Mungu anatupitisha ndio yanayotusaidia. Yamkini kuna mazingira ambayo Mungu alimpitisha Pastor Kevi, leo hii akili yake yote amewekeza kujenga nyumba ya Bwana. Kuna watumishi wengine wako kama mimi, wana neema kama hizi ambazo tuko nazo hapa, lakini hawawazi kujenga nyumba ya Bwana. Wanachowaza kujijengea wao. Na anakuwa na bonge la gari fulani hivi anamiliki. Yuko pale. Kimkuta ananukia perfume, yuko smart. Anakiingia yuko hii. Mama yuko hapo. Lakini kanisa la mabati. Ajali. Yuko tu. Naye Mungu amemweka naye, ana makusudi naye. Pastor Kevi, ile njia ambayo Mungu alimpitisha ndio ambayo njia ambayo inamtaka sasa tujenge kanisa. Kanisa lifike kule. Watakuwa mpaka kule. Watakuwa mpaka kule. Kulingana na lile kusudi. Lisingekuwa lile kusudi na ile njia ambayo Mungu alimpitisha, leo hii maono haya tusingekuwa nayo. Tungerizika na maono haya na mafanikio ya mtumishi. Kwa kuna mambo ambayo Mungu anatupitisha ili kuzidi kuwa imara. Kuna mambo Mungu anatupitisha ili tuzidi kumuelewa yeye zaidi. Kuna mambo ambayo Mungu anakupitisha ili kukuchonga kwa ajili ya baadaye. Mungu anajua, anaona hatima aliyoiweka ndani yako, analiona kusudi aliloliweka ndani yako, anaona utakavyokuwa baadaye, anaona hatima njema aliyoiweka ndani yako. Anaangalia Mungu, anaona yule atakuwa mtu fulani, huyo mtu fulani, huyu ni mtu fulani. Mungu anapoona ule ubadaye wako sasa, anakupitisha kwenye mazingira fulani, sio kana kwamba ili akue, anakutengeneza. Kuna watu mnapitia mambo magumu, si kana kwamba Mungu anataka kukuangamiza. Mungu anakutengeneza kwa ajili ya baadaye. Pokea neema hiyo ya matengenezo. Mungu anakuandaa kwa ajili ya mambo makubwa. Mungu anakuandaa ili uwe jeshi kubwa. Mungu anakuandaa ili uwe muombaji mkubwa. Mungu anakuandaa ili uwe mhubiri mkubwa. Mungu anakuandaa uwe kiongozi mkubwa. Mungu anakuandaa uwe mwanasheria mkubwa. Mungu anakuandaa uwe mtu unayependa amani mkubwa. Mungu anakuandaa. Pokea neema hiyo ya maandalizi. Nasema pokea neema hiyo ya maandalizi. Mungu hakuangamizi katika hilo, ila anakutengeneza. Kwa sababu wakati wako huo anajua huyo atakuja kuwa mtu wa namna fulani. Kumbuka wewe hauishi kwa sababu wewe umetaka kuishi. Unaishi kwa sababu yuko yeye aliyekuumba ndo anataka wewe uishi. Haujazaliwa kwa sababu wewe ulitaka au mama na baba walitaka. Ulizaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Wewe ni mapenzi ya Mungu. Mimi ni mapenzi ya Mungu. Siishi kwa sababu mimi nimetaka kuishi. Kwa sababu saa yoyote yule aliyenitaka mimi niwepo anaweza akaniondoa saa yoyote. Sasa kwa hiyo mimi naishi kwa sababu yule aliyetaka niwepo ndo maana nimekuwepo na nalitumikia kusudi lake. Na wewe unaishi kwa sababu yule aliyetaka uwepo anataka uwepo ili ulitumikie kusudi lake, na anataka wazo lake litende kazi ndani yako. Sasa lile wazo lake litende kazi ndani yako, lazima anakupitisha. Kuna mazingira unapita hayakuangamizi, ila yanakuimarisha ili uwe mke mzuri, ili uwe mume mzuri. Maanake kule ndani utakuwa na lafu sana. Ukiingia kwenye ndoa kule utakuwa lafu. Staili yako hiyo ya maisha tu uko peke yako ni lafu vibaya mno. Ukiingia kwenye ndoa yako sasa, Mungu anasema huyu bado hajafaa kuwa mke, ngoja kwanza nimtengeneze ili afike awe nani. Angalia maneno ambayo unayasema wewe, mimi mume anizingui, mume anizingui. Akinizingua mimi namkwea. Walio ndani ya ndoa hawazungumzi hayo, wao wana lugha yao. Gonga na mtu jirani yako, mwambie tuna lugha yetu sisi.
Lakini hawa ambao hawajaingia kule, unamwona maneno anayoongea kwa sababu hajui. Sasa Mungu lazima ampe darasa hapo ili ajifunze, ajue ndoa ni nini, ikoje, inafanania na nini. Kuna mwingine anawaza kwamba labda unajua nikiolewa labda kidogo hata maisha yatakuwa afadhali. Na nikakwambia. Anawaza kwamba unajua nikiolewa mwenzangu anaenda kutafuta huku na mimi naenda kutafuta huku, huyu anapata buku na huyu anapata buku, tukieta katikati tumepata shilingi ngapi? 2000. Maisha yanaenda. Anasahau sio sura hiyo ya ndoa. Sasa Mungu kuna vitu ambavyo anatupitisha. Hata walio ndani ya ndoa wenye miaka 5 bado ndoa hawaijui vizuri. Miaka 4 bado hawaijui vizuri. Yuko ndani ya ndoa na miaka 3 bado haijui ndoa vizuri. Ukifikisha 10 hivi na kuendelea hapo ndo unaanza kujua ndoa ikoje. Gonga na jirani yako, mwambie huku chini bado wachumba. Haleluya. Punga mkono hivi kama tuko pamoja. Sasa yale matukio yanayotokea yale ndio yanayotukamilisha. Na tunakamilishwa kwa kupitia yale matukio. Wana wa Israeli ili wawe mashujaa, yale matukio waliokumbana nayo njiani ndio yaliwafanya wao wawe shujaa. Lakini bila yale matukio ambao kukumbana nao njiani, lisingekuwa taifa lenye nguvu. Leo hii limekuwa taifa lenye nguvu kwa sababu ya matukio. Kuna wakati mwingine yale matukio yanayotokea, Mungu anakutengeneza kwa ajili ya mambo yajayo. Kuna mwingine Mungu anakuandaa kwa ajili ya utumishi. Kuna mwingine Mungu anakuandaa au anakutumia kwenye hali hiyo, kwa sababu Mungu anaandaa kizazi chako waje kutokea manabii kwenye kizazi chako. Kwa kuna mambo yanakuja kwako sio ya kukuangamiza, ni darasa, kwa sababu Mungu anajua kule unakoelekea. Pokea baraka ya kule unakoelekea, ili uje kuwa mshauri mzuri, ili uje kuwa mwalimu mzuri, ili uje kuwa daktari mzuri, ili uje kuwa nesi mzuri, ili uje kuwa mwalimu mzuri, ili uje kuwa mtangazaji mzuri, ili uje kuwa mhubiri mzuri, ili uje kuwa mhubiri mzuri, mwana maombi mzuri, ili uje kuwa mwimbaji mzuri, ili uje kuwa mfanyakazi mwema na unayefanya kazi kwa uaminifu. Leo pokea baraka hiyo. Mungu anakutengeneza. Pokea neema ya matengenezo, pokea uwezo wa matengenezo. Anayenielewa sema anatengenezwa. Piga sema anaandaliwa. Inachukua muda ndio, na nilikufundisha kwamba muda wa maandalizi mrefu, muda wa kutimiza ile kusudi uliotumwa ni mfupi. Kuandaliwa kurefu. Mimi kila niliyemuona kabla Mungu hajaanza hata kusema naye, masekeseke anayekumbana nayo ni mengi. Mungu akianza kuanza kusema na yeye, siku hiyo hiyo takataka zote zinanyamaza. Amezaliwa Musa, anafuatwa mwanamke. Leo nakufundisha sasa kwa mifano, nataka uombe. Amezaliwa Musa, mfalme anatoka ikulu anaenda leba, anasema mtakapomwona mwanamke wa Kiebrania hali katika uchungu katika kuzaa, mtakapoona anazaa mtoto mwanaume, ua mwanamke mwacheni aishi. Kweli inaenda, Musa anapona kwa sababu mwenye kusudi haangamiki rahisi. Baadaye Musa yuko mjini, baadaye jicho linapiga huyo Musa ambaye tulitaka tumuue leba, leba tumemkosa, yuko mjini. Baadaye msako mjini, kila mtoto mwanaume chinja. Msako, Musa anatengenezwa kisafina, anawekwa kwenye mto, anakwenda. Mama anasema asije akafia kwangu, nikamwona mwanangu anakufa, nitapata maumivu makali, bora akafie mbele. Anamtengenezea kisafina na dada yake Miriam wanaangalia. Miriam anakifuatilia kile kisafina, anamwona mdogo wake yule anamfuatilia, yule anamfuatilia. Baadaye kile kisafina kikafika mahala kikanasa. Kiliponasa kile kisafina, baadaye Miriam yuko pembeni anakiangalia, anaona binti Farao anakifuata kile kisafina akiwa anaoga. Wakakichukua kile kisafina, kupekua hivi ni mtoto. Wakamchukua, Miriam kakajisogeza, lakini ni kadada kake Musa. Kanaangalia vipi? Mtoto kanajitia kana kwamba hakamjui mtoto. Binti Farao anamtazama mtoto, Akamfurahia. Kakasogea kamiliam, kakasema ngoja mimi niwatafutie mama wa kuwasaidia kumlea huyo mtoto. Kanakimbia, kanaenda kanamchukua mama yake Musa. Mama yake Musa anakuja kama mfanyakazi wa kulea mtoto, kumbe ndiye mama wa huyo mtoto. Anakalea. Kale katoto kanalelewa, lakini ndani ya huyo mtoto kuna hatima kubwa, yeye ndiye Mwokozi kwa ajili ya wana wa Israeli. Ndani yako, pamoja na mambo yote unayopitia, ndani yako kuna hatima kubwa. Wewe ndiye Mwokozi kwa ajili ya familia yako. Wewe ndiye Mwokozi kwa ajili ya jamii yako. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa naachilia neema itembee ndani yangu. Sema tena kwa damu ya Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa naiachilia neema iingie ndani yangu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naachia neema iingie ndani yangu kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu, naachilia neema itembee ndani yangu kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono, sema Baba wa mbinguni, ninaomba sasa kwa damu ya Yesu, yale makusudi yako juu ya maisha yangu ninaamuru yazirike, yazirike kwa damu ya Yesu. Yoyote anayezuia yale makusudi yako ndani ya maisha yangu, ninaagiza sasa ayaachie. Nasema achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe uliyenifunga, wewe unayenichezea, wewe unayeniharibu ili kutumia kusudi nililopewa, ninaagiza sasa anza kuniachia. Sema tena achia, achia niwe kama nilivyopangwa kwa damu ya Yesu. Sema tena kwa damu ya Yesu, mashetani wote, majini wote, leo nawafuata kwa damu ya Yesu. Leo nawapiga kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kuanzia sasa nasambaza moto, naachilia moto, nafanya vita na mashetani na mapepo na majini na mizimu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Enyi mashetani mnaonizuia, sema tena achia, sema achia, sema wewe unayenizuia. Inua mikono sasa. Yes. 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 Inua mikono yako. Yes. Moto wake hapa. Yes. Sema kwa jina la Yesu, wewe unanizuia, nasema pisha, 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 pisha. Sema kwa damu ya Yesu, wewe joka, wewe pepo, wewe mzimu unayenizuia, achia niwe, achia niwe, achia niwe. Mimi nimetumwa, achia. Sema hautanichelewesha, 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 hautanichelewesha. Nasikia sauti nasema huyu lazima achelewe huyu. Nasikia sauti nyingine kule nasema huyu, huyu hatakiwi huyu. Huyu hatakiwi huyu. Huyu hatakiwi huyu. Unamwambia na kusudi liko wapi? Huyu ana huyu, huyu ana. Huyu ana. Nasikia sauti nasema huyu ana. Ana, wewe ndio umesema ana. Mimi najua analo. Wewe ndio umesema ana. Mimi najua analo. Mimi najua analo. Mimi najua analo. Na aliyempa mimi namjua. Ni Mungu mwenye nguvu ndiye aliyeweka. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu, yoyote aliyefunga kusudi langu kwa damu ya Yesu, leo nafanya vita, leo nawapasua, leo nawapiga wote wanaonizuia, wote wanaonizuia, wote wanaonizuia. Wewe unayenizuia, wewe unayenizuia, wewe unayenizuia, kwa damu ya Yesu leo naachia moto, leo naachia moto, leo naachia moto, leo naachia moto, leo naachia moto. Sema naachia moto, ninasambaza moto, naachia moto. Sema tena nasambaza moto. Achia kusudi langu, Tamka kwa nguvu, sema achia, achia kusudi langu. Omba hivyo hivyo, sema achia niwe, achia niwe. Shakapa yededededebosapa yakaparamashetetete reketerebosaba mama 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 yededededebo shapapapa. Sema tena, achia niwe, achia, achia niwe. Ikapara mama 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 yededededebo sapapapa yeketererererere yakapara mama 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 yedededededededebo shapa yekapasatata yeketererererere yakapara mama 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 mama. Sema, tangaza, sema achia niwe, achia niwe. Ikaparamashapa ikaparamasetete ikaparamamamamamama ikaparamashedededede yakaparamamamamama yakapara mama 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 yeketerebosapapa yeketerebosapapapa ikaparamamamamama. Hebu sema achia niwe. Ikaparamasetete yekatarabamamamama. Nimetumwa, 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 nina kazi ya kufanya. Achia niwe. Sharararara yekaparamashedededeede yakaparamamamamamamamama yekataramasetetete ikakaparamamamamama. Enda kwamba tangaza, sema achia. Enyi mizimu ya kwetu, enyi mizimu ya Tabora, enyi mizimu ya Tunduru, ibashapapa ibashetete ibarakapa idideboshapa idididididi ibakapa ekaparamamama imashetete ikaparamamamama ekaparabashetete ikaparamamamamama. Achia niwe shakapa. Hebu